الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله رحمكم الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam pamoja na ahli zake na masahaba wake na Waislamu wote kwa ujumla watakayefuata mwenendo wake mpaka siku ya Kiyama. Ndugu zangu katika imani, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika swala la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, tunaendelea na kipindi chetu cha dini, kipindi ambacho tunakumbushana mambo mbalimbali, mambo ambayo yanahusiana na dini yetu ya Kiislamu na haswa katika masala ya swala. Ndugu zangu katika imani, bado tupo katika mlango wa sala za usiku, ndugu zangu katika imani, na sababu ambazo mtu akizifanya zitamsaidia kusali sala za usiku. Ndugu zangu katika imani, katika mambo ambayo ni muina, mambo ambayo yanasaidia mtu asali sala za usiku, ndugu zangu katika imani, ni ightinamu sihat wal faragh. Ightinamu sihat wal faragh, mtu kutumia, Muislamu mwanadamu kutumia siha aliyokuwa nayo, afya aliyokuwa nayo, na faragha na nafasi aliyokuwa nayo. Ndugu zangu katika imani, kuitumia hii fursa, ndugu zangu katika imani, katika kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kusali sala za usiku. Muislamu afahamu ya kwamba afya aliyokuwa nayo akiwa anafanya mambo ya kheri, halafu baadaye akaumwa, yale mambo ya kheri tena hayafanyi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwandikia thawabu kama alikuwa anafanya yale mambo. Hii ndiyo faida, ndugu zangu katika imani, za kutumia wakati vizuri. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallama katika hadithi ya Abi Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu ya kwamba idha marida al-abd au safar kutiba lahu mithlu ma kana ya'malu muqiman sahiha. Hadithi ambayo kaipokea Imam al-Bukhari rahimahullahu katika sahihi yake. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba idha marida al-abd, atapoumwa mtu, au safara, au akasafiri, Allahu akbar, kutiba lahu mithlu ma kana ya'mal muqiman sahiha, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwandikia thawabu mfano wa zile ambazo alikuwa akifanya wakati ni mzima, wakati sio msafiri. Yale mambo ambayo ulikuwa ukifanya wakati wa uhai wako, wakati wa afya yako nzuri, sasa afya imekataa, maradhi yamezidi, yale mambo ya kheri hufanyi, Allah Subhanahu wa Ta'ala anakuandikia thawabu kana kwamba uko unafanya. Umesafiri, Yale mambo ya kheri ambayo ulikuwa ukiyafanya wakati husafiri, sasa upo safarini, yale mambo huyafanyi tena, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuandikia yale mambo, anakuandikia zile thawabu anakupa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, fayambaghi lilaqil, sasa inafaa kwa yule mtu ambaye ana akili, alla yafutahu hadha alfadl alazim, asipitwi na huyu ubora. Ndugu zangu katika imani, atumie hizi fursa ndugu zangu katika imani. Faijtahid fi hali siha, ajitahidi, ajihimize wakati wa afya yake, wakati wa siha aliyokuwa nayo, walfaragh, na wakati wa nafasi aliyokuwa nayo, waliqama, na wakati yupo hajasafiri, fil amali saliha, ajitahidi katika mambo yaliyokuwa mazuri, ajitahidi katika mambo yaliyokuwa mazuri. Kijana, usidhani ya kwamba ukajipa matumaini ya kwamba mimi bado kijana bana, siku bado zipo, labda hao wazee wazee hawa ambao wameshapinda wanatembelea mikongojo, hawa ndio wajiandae, lakini sisi bado toba tutaleta tu, muda bado upo. Hapana, usijipe haya matumaini ndugu zangu katika imani. Hii ni tadarujati shaitani. Shaitani ndio anakuwa anakupa hii tadaruji. Muislam, inatakiwa muda umefika, jambo la kheri lipo la kufanya, fanya. Usisubiri jioni, usisubiri kesho, usisubiri baada ya mwezi, hapana, fanya. Allah subhanahu wa ta'ala amekupa uwezo wa kwenda Maka, nenda Maka Sheikh, nenda ukahiji kabla hujawa mzee, kabla nguvu hazijaisha. Ndugu zangu katika imani, ukiangalia ambao watu ambao wanaenda Maka, Allahu Akbar, wengine wallahi ni wazee, wazee wamekwisha. Sasa anasubiri, nguvu tena hamna. Sasa anakuja kufanya ibada ya hija, anakuja kuwasumbua watu wakati wa Maka, wakati wa ibada ya hija. Watu wenye kumbeba wanaanza kumbeba, wenye kumpeleka kumsukuma kwenye mkokoteni wanaanza kumsukuma. Sasa imefika wakati wa kwenda jamarati kutupa mawe, yeye tena uwezo wa kutembea hana, anakuwa sasa anafanya niaba, eba nichukulie mawe yangu bana, nenda ukanitupie kule. Wakati alikuwa na uhai, alikuwa na afya nzuri, hakuja kufanya ibada ya hija. Muislam, Allah subhanahu wa ta'ala amekujalia umepata senti, umepata uwezo, fanya haraka, njoo tekeleze ibada ya hija, njoo tekeleze nguzo miongoni mwa nguzo za Uislamu. Ndugu zangu katika imani, fanya ibada ya hija. Wallahi ukiwa na nguvu unafanya ibada ya hija, we mwenyewe yale mambo sehemu za kwenda we mwenyewe unaenda binafsi, haubebwi, hautembezwi, haunyanyuliwi, unaona raha. Lakini watu ambao wanakuja ni wazee, wanawake, wanamume, wanabebwa, wanafanya nini, ibada nyingine wanafanyiwa, kwa kweli haina raha. Mtu unapata tu jina tu ni alhaji, ni bihajati, lakini hakuna raha yoyote, hakuna ladha yoyote ambayo umeipata katika ibada yako. Imefika tarehe 8 ya Tarwiya, mnatoka Maka mnaelekea Mina, mnafika kule mnasali ibada, mnasali ya dhuhuri, mnasali la asiri, mnasali magharibi, mnasali isha, kesho mnasali alfajiri, siku ya tarehe 9, siku ya Arafa. Mnaondoka Mina mnaelekea sehemu inaitwa Arafa. Watu wenye nguvu unaona wanatembea kwa miguu kutoka Mina mpaka Arafa. Watu wanatembea kwa miguu, wanaenda wanamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika laka. Watu wanamtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini we kama huna nguvu, umebebwa, upo kwenye gari, umelala, hujielewi, wala huelewi umetoka wapi unaelekea wapi. Mmefika Arafa, Khutba inatolewa, baada ya khutba watu wanasali ya dhuhuri na laasiri, jamu taqdim, watu wanaomba dua, wanamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio siku ya watu kusamehewa madhambi yao. Watu ambao walikuwa na madhambi ambayo yakiletwa yanajaa dunia, siku hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala yote anafuta. Siku ambayo Ibilisi alaihi lanatullah analia, anakuwa ni mdogo kama nzi, anasema madhambi yote ambayo miaka 50 nimewapoteza wanadamu wanasamehewa kwa siku moja tu, kwa masaa tu Mungu anawasamehe madhambi yao. Wewe hali yako ni mbaya, wewe ni mzee, watu wanamuomba dua Mwenyezi Mungu, wewe umelala tu Arafa. Watu wanatoka Arafa jioni baada ya jua kuzama, wanaelekea Muzdalifa, wewe huna habari, unanyanyuliwa tu, unawekwa kwenye gari. Madaktari wanakuja pale, wanakupiga sindano, wanakuwekea dripu, hujiwezi, unakuja kufanya ibada, nguvu sasa zimekataa. Ndugu zangu katika imani, tufanyeni ibada tukiwa na nguvu zetu. Ibadatul badaniya, ibada za kimwili, nguvu zitumie katika mambo ambayo yanamridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Umefika Muzdalifa, unasali magharibi na Isha, jamu taakhiri, mnalala pale, baada ya alfajiri mnaondoka, mnaenda Mina, mnaenda Jamarati kutupa mawe, mnaenda kile kiguzo cha kwanza, ile tarehe 10 siku ya Idi, mawe saba, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Wewe huna nguvu, wewe umebaki Mina, umelala tu, watu wanaenda kukutupia mawe. Mwenyezi Mungu, haya mawe ni kwa ajili ya fulani bin fulani. Siku ya tarehe 11 ayamu tashrik, tarehe 12, tarehe 13, mnaenda mnatupa vile viguzo vitatu, kila kiguzo mawe 7 7. Wewe huna habari, umelala. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, mtu afya alionayo aitumie kabla maradhi hayajamfika. Ndugu zangu katika imani, kwa hiyo umemaliza ibada ya hija, unarejea nyumbani, unafika airport, wanakuingiza ndani ya gari, wanakupeleka mpaka nyumbani, hujiwezi, hata nguvu za kutembea tena hamna, unanyanyuliwa sasa, hamna ladha ya hija. Ule msongamano ndio mtikisiko ule ndio ibada yenyewe ile. Jamarati pale, sehemu za kutupa mawe, watu mabilioni na mabilioni yako pale, mamilioni ya watu wanatupa mawe, na wewe unapenya penya pale mpaka na wewe unatupa, mara mtu mwingine anakutupia jiwe, unafanya subra, ndio ibada yenyewe hiyo. Katika tawafu unazunguka Alkaba, watu wamejazana. Ile sehemu ya chini ambapo kuna Alkaba watu wamejazana, hii sehemu ya juu watu wamejazana, gorofani watu wamejazana, juu kabisa watu wamejazana, wanamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini wewe hauna nguvu, umewekwa kwenye kabeskeli, unaanza unazungushwa kwenye sehemu maalum, hauna raha tena, unazungushwa. Sio kwamba wanakuzungusha huko unamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hapana, wanakuzungusha wewe umelala tu. Baina ya Safu na Marwa, unaenda Swafu unarudi Marwa, unaenda Swafu unarudi Marwa, ndio unamtaja Mwenyezi Mungu. Ukifika zile sehemu za kukimbia unakimbia, wewe huna nguvu, wewe wanakubeba tu kwenye kabeskeli, wanakurudisha, wanabeba, wanarudisha, hujui kinachofanyika ni nini. Ndugu zangu katika imani, wale ambao wana uwezo wa kuja kufanya hija, wafanye ibada ya hija wakiwa na nguvu zao. Ndugu zangu katika imani, wasisubiri wameshakuwa ni wakongwe hawajiwezi tena. Hakuna ladha ya ibada ya hija, ndugu zangu katika imani. Ibada nzuri ni ile ambayo unaifanya ukiwa na nguvu zako, ndugu zangu katika imani. Kwa hiyo mwenye akili, ndugu zangu katika imani, atumie afya yake, atumie faragha aliyokuwa nayo, nafasi aliyokuwa nayo kwa ajili ya kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Usiendekezi kazi, ndugu zangu katika imani. Kazi, kazi na wewe, wewe na kazi, kazi na wewe. Wewe upo unafadhilisha kazi za kidunia, lakini kazi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hutaki kumfanyia. Tena angalia kazi ya kidunia, unaingia kazini saa 1:30. Kazi nyingine unatoka jioni saa 10:30 ndio kazi inamalizika.
Kutwa nzima upo kazini, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka alfajiri kwako dakika 5 tu. Adhuhuri anataka umpe dakika 5, laasiri anataka umpe dakika 5, magharibi anataka umpe dakika 5, isha anataka umpe dakika 5. Siku nzima masaa 24, kila saa moja masaa 12. Saa 12 mara 24 unapata dakika 1440 takriban. Katika hizi dakika 1440 Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka umpe dakika 25 tu. Masaa mengine yote yatakuwa ni ya kwako, utafanya mambo unayotaka. Allah mpe dakika 25. Zinashindana ndugu zangu katika imani. Kichwa chako hutaki kukiweka chini kumsujudia aliyekuumba. Ndugu yangu Muislamu, hebu iangalie nafsi yako, hebu rejeshe fikra nyuma, fikra zako zirejeshe nyuma, uangalie namna gani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyomuumba mwanadamu. Angalia katika surati Al-Mu'minuna, uangalie namna gani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyokuumba wewe, halafu leo hii unakuwa jeuri. Mwenyezi Mungu anasema ndani ya surati Al-Mu'minina ya kwamba walaqad khalaqna al-insana min sulalatin min tin thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin thumma khalaqna an-nutfata 'alaqatan fakhalaqna al-'alaqata mudghatan fakhalaqna al-mudghata 'idhaman fakasawna al-'idhama lahma thumma ansha'nahu khalqan akhar fatabarakallahu ahsanul khaliqin thumma innakum ba'da dhalika lamayitun thumma innakum yawmal qiyamati tub'athun. Allahu akbar. Angalia namna ulivyoumbwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wewe si lolote si chochote katika hii dunia. Angalia asili yako. Angalia asili yako mwanadamu. Umeumbwa kutokana na nini? Namna gani alivyokutengeneza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kitu dhalili hata kukiona hutaki. Manii ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala amekuumba kutokana na manii, kutokana na maji ya mwanamume na mchanganyiko wa maji ya mwanamke. Akakuumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hii hali. Sio eti anakuumba unakuwa ni mzima, hapana. Hatua kwa hatua. Yale manii baada ya kutoka kwa mwanamume yanaenda mpaka kwa mwanamke. Yale manii yanakaa sehemu maalum, Allah Subhanahu wa Ta'ala anayehifadhi, yanakaa kwa muda wa siku 40. Baada ya siku 40 yale manii yanabadilika, inakuwa ni kidamdamu. Kile kidamdamu kile kinakaa kwa muda wa siku 40. Allah Subhanahu wa Ta'ala anakibadilisha kile kidamdamu, kinakuwa kinofu cha nyama. Kile kinofu cha nyama kwa muda wa siku 40, Allah Subhanahu wa Ta'ala kabla kuenea zile siku 40 nyingine, Allah anaanza kuumba mifupa, anaanza kuumba kamkono, anaanza kuumba kamguu, tu vidole tunatoka, tu alama ya pua, alama ya macho, masikio. Mpaka siku 40 zinakamilika, miezi 4, mwanadamu sasa ameshakuwa ni mzima katika tumbo la mama yake. Anakuja malaika, anapulizia roho, sasa anaanza kucheza. Upo ndani ya tumbo, mwanamke anasikia kama ukijibadilisha, mama tumboni anasikia kama unacheza. Mama anaona raha kwamba kiumbe nilicho nacho ni hai. Unakaa miezi 9, Allah Subhanahu wa Ta'ala anakuletea chakula humo ndani ya tumbo. Allah Subhanahu wa Ta'ala anakuletea kinywaji ndani ya tumbo. Allah Subhanahu wa Ta'ala, ukiwa na matatizo ndani ya tumbo, Allah Subhanahu wa Ta'ala analeta malaika wanakutibu. Hewa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaingiza oksijeni, anakuletea. Baada ya miezi 9 unazaliwa. Wengine inapofika miezi 9, Allah Subhanahu wa Ta'ala anapanga katika elimu yake anayojua, anasema huyu akifikisha miezi 9 hatoki tumboni mpaka miezi 10. Madaktari wanakaa Wanapanga mipango ya operation, wa kufanyia operation, lakini madaktari wanakupa muda, sema tusubirini kidogo, tusubirini kidogo, mpaka miezi 10 aliyopanga Mwenyezi Mungu inatimia, mtu anajifungua. Wengine wanasema hapana, Mwenyezi Mungu amepanga. Wewe hujifungue hata miezi 10 ikifika, mpaka mwaka mzima, miezi 12 upo tumboni. Miezi 12 upo tumboni. Mpaka familia inakaa inajishauri, wanawaita madaktari bingwa, wanawaambia huu ni mwezi sasa wa 12 unaelekea, hajajifungua. Mtoto akimpima, wanamwangalia kwenye vyombo vya kisasa, mtoto ni mzima, mtoto anacheza, mtoto amekamilika. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala njia za kutokea bado hajazipitisha Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Ule uchungu unaopelekea mtoto atoke, Allah subhanahu wa ta'ala bado hajaleta. Ndugu zangu katika imani, wengine zaidi ya mwaka, zaidi ya mwaka, zaidi ya miezi 12 yupo katika tumbo la mama yake. Allah subhanahu wa ta'ala anajalia mwanadamu unazaliwa. Thumma sabila yasara, njia yako ya kutoka katika tumbo la mama Allah subhanahu wa ta'ala anaifanya kuwa nyepesi, njia ile inafunguka, unatoka, unatoka, unakuwa, unashikwa pale, unabebwa. Baada ya kubebwa, Allah subhanahu wa ta'ala anaweka mapenzi kwa mama, anakuwa anakupa maziwa, anakunyonyesha mzazi wako, unanyonya maziwa yake bure, unamnyea mzazi wako, unamkojolea usiku na mchana, mpaka unakuwa, unasoma, unapata kazi. Hii hali ambayo imekutokea wewe, hutaki kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hutaki kumwabudu Mwenyezi Mungu. Hichi kichwa chako ukakiweka chini kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwamba kwa kweli nimetoka mbali, mimi si lolote si chochote, inatakiwa ni muabudu Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu amenileta duniani kama alivyosema, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Sababu ya kuumbwa majini na wanadamu ni kwa ajili ya kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inatakiwa mimi ni muabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtu angalia ulipotoka Muislamu, mwanadamu, fikiria namna gani alivyokuumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini haumwabudu Allah Tabaraka wa Ta'ala? Ndugu zangu katika imani, kwa hiyo hii hali mtu aitumie, hii hali mtu aitumie ya faragha, aitumie siha aliyokuwa nayo, aitumie katika mambo yenye kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema ya kwamba ni'matani maghbunun fihima kathirun minan nas as-sihhatu wal faragh. Hadithi ambayo kaipokea Imamu al-Bukhari rahimahullah. Ni'matani, neema mbili, Allahu akbar, maghbunun fihima kathirun minan nasi, watu wengi hawazitumii vizuri. Neema mbili watu wengi hawazitumii vizuri. As-sihhatu wal faragh. Siha, afya ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupa, mtu haitumii vizuri. Mwenyezi Mungu mtu amempa nguvu, zile nguvu ndio anakuwa anaenda kuzini nazo. Ndio faida ya kupewa nguvu na Mwenyezi Mungu hiyo. Allah amekupa nguvu, unaenda unazini. Allah amekupa nguvu, unaenda unaiba. Allah amekupa nguvu, unaenda unamshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah amekupa nguvu, kazi yako ni kufanya biashara ya madawa ya kulevya. Ndio shukurani hii ndugu zangu katika imani. Ndio anasema shukurani ya punda ni mateke. Ndio shukurani hii. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa afya iliyokuwa nzuri. Badala ya kulipa hii shukurani ya Allah ya afya, kufanya ibada, kufanya mema, tunamshirikisha Mwenyezi Mungu. Tunazini, tunaiba. Ndio shukurani hii ndugu zangu katika imani. As-sihhatu wal faragh. Siha, afya Ni neema miongoni mwa neema. Ukitaka kujua kama siha, kama afya uliyokuwa nayo ni neema, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akuletee maradhi. Waulizeni wagonjwa ndugu zangu katika imani ya hospitalini. Wagonjwa walioko hospitali ndio wanafahamu umuhimu wa kuwa na neema, na ndio wanasema ya kwamba neema mtu hawezi akaijua mpaka baada ya kutoka. Ile neema itapoondoka kwako ndio utafahamu ya kwamba kweli hii ilikuwa ni neema kwangu, niliichezea. Baada ya kuondoka ndio sasa unajuta, wakati majuto hayasaidii chochote. Ndugu zangu katika imani, walfaragh, nafasi tulizonazo duniani tuzitumieni katika kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Isiwe inafikia mtu anasifika katika maasi. Jamaa fulani kwa mademu ni hatari, huyo kwa mizigo huyo, ndio zake. Jamaa anafurahi kabisa, anajulikana yeye kwa mizigo ni hatari mtaani pale. La ilaha illallah. Ndugu zangu katika imani, turejeeni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tufanyeni mambo ambayo yatamridhisha Allah Tabaraka wa Taala, ndugu zangu katika imani. Kwa hiyo hii ni hadithi ambayo amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, as-sihhatu wal faragha, siha pamoja na hii faragha, hizi nafasi tulizo nazo tuzitumieni vizuri katika mambo ya kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu akipenda tutaendelea katika kipindi kinachokuja. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri. Mwenyezi Mungu atupe afya iliyokuwa nzuri. Mwenyezi Mungu atupe afya na nguvu za kumwabudu kwa usiku na mchana. Mwenyezi Mungu asitupe afya na nguvu kwa ajili ya kumwasi. Mwenyezi Mungu atufishe alikuwa ni Uislamu. Mwenyezi Mungu atudumishe katika ibada. Mwenyezi Mungu atudumishe katika Uislamu. Mwenyezi Mungu atupe husna al-khatima. Mwenyezi Mungu atufufue siku ya kiyama tukiwa nyuma ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nasema subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun ala al-mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.